Asante kwa kutuchagua watazamaji watukufu wa Africa Daily Report. Mnatufuata mkiwa Kongo, mnatufuata mkiwa nchi za kigeni, tunawapikia asante kwa kutuchagua, ila tunazungumzia tu habari kwa ufupi, habari za vita huko Uvira ambapo wazalendo wanaendelea wakipigana moja kwa moja na M23 AFC yake Corneille Nangaa, na vita inaendelea kuwa makali sababu vijana hawataki M23 kuingia eneo hilo, na ndipo wamekamata silaha na kupigana. Baada ya wazalendo kudhibiti eneo la Kaziba na Kigarama, ufahamu ya kwamba kwa muda huu hata mji wa Nyangezi nao pia imekuwa mikononi, imerudi mikononi mwa vijana wanaoitwa wazalendo ambao wanapigania nchi yao. Namna kiongozi mmoja wa wazalendo anayepatikana huko Uvira huko kwenye Mao Plateau ametoka kuzungumza na jambo hili, tumfuate kwanza.
Asante sana, asante sana wapendwa wenzangu Wakongomani wote wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Kwanza ni pole, na tunazidi kumshukuru Mungu muweza wa yote jinsi anavyotusaidia sisi kwenye kazi ya ukombozi wa nchi yetu na kwenye mapambano. Leo ni siku ya kwanza tariki 17 mwezi wa 3 2025. Habari kwa Wakongomani wote wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Tuna habari ambapo tunawapasha nyinyi wote ya kwamba leo siku hii na tariki hii Nyangezi tayari iko mikononi mwa vijana wazalendo wa Ujamaa Amuri ya Kutuma Kombozi Visionnaire wa Maono, Komanda Force numero 1. Hiyo ni habari tunayo, ijapokuwa tuna huzuni wa nchi yetu, basi na hii inatufariji kidogo. Pata habari, ambia mtu mwingine kwamba Nyangezi tayari imekwisha kuwa mikononi mwa wazalendo. Asante sana.
Tumemfuata akizungumza ya kwamba Nyangezi pia imedhibitiwa na vijana wazalendo ambao wanaendelea kupigana na M23. Ile fahamu ya kwamba ni tangu weekend iliyopita wazalendo walidhibiti eneo la Kaziba, Kigarama na wamekimbiza M23, imejielekeza eneo la Kahoholo na Marungu. Iko maeneo ambazo hazina makilometa mingi, lakini wamekimbia, wametoka Kaziba na Kigarama wamejielekeza Kahoholo na Marungu ambapo wamekimbilia. Ni kuogopa moto ya wazalendo ambao wanaendelea kupigana moja kwa moja ili M23 isiwezi kuingia huko kwenye Mao Plateau ambapo kunapatikana moto wazalendo ambao wanaendelea wakipigana. Ila wakati wamedhibiti maeneo fulani, wazalendo wanaendelea kujipanga na kufanya doria, na ndipo kwa muda huu wanaendelea hata kuomba makarte de lecteur kwa wale watu ambao wanapita ili infiltration isionekane kati eneo hilo, infiltration isionekane eneo hilo. Lakini tumezungumza na shirika la raia Société Civile eneo hilo, inazungumza kwamba tayari nao pia ina confirme kuzungumza kwamba deja wazalendo wamedhibiti eneo hilo, lakini wanazungumza kwamba wa watu wakiangalia huku suspend iko na kuomba tu carte de lecteur identité yako kusudi uweze kupita, ukipita bila tatizo. Kaziba na Walungu nao kwa kwenye lokalite ya Kigarama na Rurambo huko kwenye Mao Plateau Uvira tayari wazalendo wamedhibiti eneo hilo na wanazungumza kwamba hakuna mtu hata mmoja, zaidi sana mtu wa adui wa Kongo hataweza kuingia eneo hilo, sababu wamejitahidi kupigana, kama ni kifo ni kifo. Namna mumemfuata kamanda huyo wa wazalendo anayetoka kuzungumza hapa. Na kwa wakati huu ufahamu ya kwamba mapigano inaendelea huko kwenye ma plateau huko Uvira, na tutaendelea tu kufuatilia habari, mubaki nasi kwenye channel yetu, mtaendelea tu kukuwa informe kupitia channel hii. Basi tunawapikia accent kwa kutuchagua. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutufuata, basi jiabone na upartage vile vile video zetu kwa wenzenu, kwa wenzetu wakongomani wenzetu ambao wanatufuata wakiwa nchi za kigeni, ambao wanataka kujua nini inaendelea eneo la mashariki. Basi asante kwa kutuchagua. Kwa heri.